Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia Global TV Online. Baada ya Spika Job Ndugai kutangaza kujiuzulu rasmi nafasi yake, Global TV imemtafuta Katibu wa Bunge Nenelwa Mwihambi ambaye amethibitisha kupokea nakala ya barua hiyo.
Ndio mkuu, tulikuwa tunataka kidogo tupate ufafanuzi kuhusiana na taarifa hii ambayo imetolewa kuhusiana na spika wa bunge kuandika barua kwako kuhusiana na kujiuzuru katika nafasi yake.
Unataka kujua kama ni kweli?
Ndio, nataka kufahamu hilo tu.
Ni kweli. Ni kweli.
Ndio, ndio mkuu, labda tungeweza kufahamu kwamba umeipokea taarifa hiyo kwa muda gani na zipi hatua ambazo zinaendelea kufuata kwa hivi sasa?
Mimi nilichopokea kama dakika 40 zilizopita ni nakala ya barua. Barua inatoka kwa Mheshimiwa Ndugai inaenda kwa katibu mkuu wa chama, imenakiliwa kwa katibu wa bunge. Hiyo ndo nimeipokea, lakini pia kuna hiyo press release ambayo ameitoa mwenyewe.
Labda penginepo, kwa mujibu wa taratibu na kanuni, ni hatua gani ambazo zinafuata mara baada ya kupokea nakala hiyo?
Sasa kwa sababu ni nakala tu, barua yenyewe aliyekuwa anaadresiwa ni katibu mkuu wa chama, mimi nasubiri katibu mkuu wa chama ataniletea, kwa sababu nimenakilishwa tu.
Sawa.
Kwa hiyo nasubiri aipokee, labda kama atakuwa sijui ameshaipokea, alafu ndo aniletee na mimi nianze na mambo mengine. Lakini kwa sasa na mimi nimeiona hiyo press release, lakini nimepata nakala ya barua, kwa hiyo nasubiri.
Na hiyo barua ni official mkuu?
Ndiyo, ni official.
Sawa, tunakushukuru sana mkuu.
Haya.
Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.